Yule ambaye ameshakoroga upande huo kwanza, tunataka aje kutumia matunda yenye glycemic index ya chini sasa.
Sawa. Sukari ndogo.
Sasa mwingine nitayajuaje? Nitayajuaje? Matunda haya yote kwa ujumla wake ni mazuri kabisa.
Sawa sawa, yameumbwa.
Ni kazi ya Mungu hii chifu. Mungu hakuumba kitu chochote kije kukuathiri wewe.
Kikiwa natural hivi.
Yaani shida wanadamu waliongeza makolombezo kolombezo na manjonjo.
Njonjo.
Ilikuwa kazi ya Mungu tukufu kabisa. Yeye anageuza hivi, Akishaingiza mwilini mapepo yanakuja.
Anaweka vya kwake. Oh.
Kwa hiyo yapo matunda haya ya njano njano na yale matamu matamu, haya yana glycemic index kubwa.
Ndio. Ndio.
Ndiyo, yale anapoyatumia haya yenyewe yanasaidia sana kwenye kuchochea mwili uzalishe kichocheo cha insulini haraka haraka.
Kichocheo cha sukari.
Ndiyo, insulin hormone hiyo hiyo chifu, ikivurugika hiyo ndio mapepo hayo yanaingilia hapo chifu.
Kwa sababu Oh.
Ndiyo, yule ambaye ameshakoroga upande huo kwanza, tunataka aje kutumia matunda yenye glycemic index ya chini sasa.
Sawa. Sukari ndogo.
Sasa mwingine nitayajuaje? Nitayajuaje? Kwanza sio matamu, Si ni kama tango hivi au hii Mtu anakula chifu amebadilika sura mwingine.
Kabisa. Parachichi.
Wewe kaka ongeze mwingine tu chumvi chumvi sasa. Umesikia sasa? Tu chumvi.
Sawa.
Haya ndio tunaanza nayo sasa kwa mtu ambaye mapepo yameshakaa sasa.
Yameshakaba.
Ehe. Akisha balance chemistry vizuri.
Sawa.
Mapepo yamefyatua. Ndio tunamwelekeza jinsi ya kutumia na haya sasa.
Haya mengine, anachombeza ndani yake.
Haya vizuri, anakuwa anachombeza vizuri. Ana enjoy maisha yake, mwili wako umefanyeje?
Umetulia.
Mungu hakukusudia mwili wa mtu yeyote uwe na pepo lolote.
Sawa.
Ukiona ni pepo lolote kwenye mwili wako, ni mipango ya kiulimwengu hayo.
Ndio. Ndio.
Na sisi hapa kazi yetu ni kufyatua.
Hakika.
My friend, stay healthy, be productive.